Moja ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni pamoja na Harmonize pia kupunguza masuala ya kutumia shisha, kuvuta vitu ambavyo haviruhusiwi pia.
Daktari amesema hapa sio vizuri.
Unafika vipi kwenye unatumia njia gani hasa kuwaweza kumshauri na kuweza
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche nini? Hutaki kuficha. Namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima. Nikiona kavuta hata nazima.
Sawa kabisa.
Ndio maamuzi yangu nitakayofanya ili kumhakikishia kwa naye ndugu yangu anapata umri mrefu lakini anakuwa na afya. Hilo ndio kubwa ninalomsisitiza.
Na moja ya vitu ambavyo pia katika kuzingatia afya pia ametamani pia kuongeza mtoto mwaka huu, kwa maana ya furaha mtoto wa kike.
Aoe kwanza, ache na ujuaje.
Hilo kama familia mmejaribu
Aoe, asizaa, yani kuzaa kwa Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Ukizaa hujaoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, maana anaweza akawa mke wako. Dini yetu, ukizaa nje ya ndoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa ambaye anaweza kuwa mke wako. Sasa nimwambie Harmonize, kama anatamani mtoto aoe. Oa, ukishaoa tamani mtoto, ili ukizaa mtoto awe mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto wa halali. Mnachukulia masiara sana nyinyi. Tena siku hizi kuna kauli mmezianzisha, mnasema eti huwezi kuzuia ng'ombe kwenye gunia, mtesti. Acheni hayo maneno. Acheni hayo maneno. Mnamkufuru Mungu. Mnamkufuru Mungu. Oa. Oa. Alafu ndio vingine vifuate.
kwenye hilo uliafiki kabisa.
Sitaki. Usizae nje ya ndoa, mtoto atakuwa ni mtoto wa haramu.
Alisema mwanamke tayari ashampata. Pengine ni
Aoe, kumpata sio tatizo. Mwanamke wake ni Kajala na mwanamke gani mwingine? Aoe ili aweze kufanikiwa na vitu vingine.
wanaosema ni Abby Chams.
Ndio? Ndio. Sawa, mama kafuateni maelekezo ya labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwa mshauri atulie pale
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakaye atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo unakuja na
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi, aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Toa album yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako. Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini wanasema
Sasa kujenga mpaka umalize. Je, kujenga, nisikilize. Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindagule. Yuko Kiluvya anajenga.
wote.
Kwa hiyo akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka. Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao. Yaani leo nikisema umeme na uzima na uzima. Leo nikisema ukuta huu na uvunja, sihitaji kumpigia mtu simu. Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini uje kwenye hili sasa unategemea album ya namna gani? Amesema Zuena yatapita tu nani?
Anajua kuimba bwana ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule. Kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbora hata hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action. Mwambie na kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Kitu gani?
Ah, hujui sasa.
Eh? We.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapa?
Hawezi kuipata Rick Ross, sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Tumesikia pesa.
Hawezi, verse sio tatizo, she. Mimi naweza nikavesha verse. Kwani mimi kusikiza verse hapa sinaweza kuja ndiye yenyewe au nikusikilizishe? Alafu nakwambia wewe fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Ah, wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niwaambia kwenye ndege. Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamenitukana kiko wapi? Baadaye adanganya nimeibiwa hela. Ah, muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Mwijaku, hebu imba ile nyimbo yako ile, ilikuwaje? Kuna ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu.
Hebu imba hiyo.
Au niwekee kabisa msikie kidogo.
Imba kidogo, imba kidogo.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka.
Sina.
Sauti sasa. Itikie ni mamlaka, mimi ni balozi hapa. Kicha cha paka.
Sina.
Kicha cha paka.
Sina.
Kicha cha paka.
Sina.
Ai.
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 Mama. Hatari hiyo.
Umeona umekana na nani humo?
Ipo hiyo nimemshikisha barobaro chini kwa chini kwa mbali kabisa. Sauti inatembea ya ndugu yangu King Kiba ananungunika. Sina, sina. Hatari.
Kuna sehemu umemtaja kama Mwambino, sio kwenye nyimbo yako.
Watu wategemea kufunikwa sana mwana.
Sababu Mwambino si kibwagizo. Unajua Mwambino ni mtu wa hovyo. Kwa hiyo nilikuwa nataja kibwagizo cha watu wa hovyo. Ni mtu wa hovyo. Leo siku mtakuwepo pale pale Juan Rotana.
Wolper
Le kwenye maandalizi ya tuzo za comedian, msikose ndugu zanguni. Kwa mara ya kwanza comedian wamefikiwa. Na hapa ndugu zanguni tusipepese macho, tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kila sekta itafikiwa. Kila sekta online mtafikiwa. Niliona waandishi wa habari mlitembea na waziri mkuu pale kwenye maonyesho ya watu wa media, niliona content creator, mlione bado kila sekta kwa serikali ya mama itafikiwa. Comedian zamu yao wanafikiwa.
La mwisho pia, tofauti zako labda na Jackie pia Wolper ilionekana umetofautiana kidogo.
Sasa mimi si niliwaambia ukweli hawajaachana. Kwani mnaona wako wapi? Si wapo na familia yake wanaishi. That's what I want. Nataka happiness. Tuachane uongo kusema tumeachana.
Kwa chana.
Kuachana sio sifa. Umeachana wapi wewe? Upepo ule umekapita nao na nyinyi mmeenda. Basi mambo yake ameenda, kila mtu kajua kama Rich Mitindo ametoka China amekuja Bongo, Chinese New Year ameipisha. Na ndio alikuwa anataka mujue.
Kwa nini nakujibu vibaya?
Sasa kawaida yake mtu wake kujibu vibaya kuongea, kuona mtu kajua siri yake. Hata ungekuwa wewe mwanamke ningejua siri yako ungejibu vibaya.
Baba Levo anasema atakufunga vitu akashavipata pia. Kwenye hilo unaweza kupeleka.
Apeleke simu za watu. Atafunga hivyo wewe swala kunifunga mimi labda ujipange. Apeleke vitu vya watu. Kwani ujanja hatujui? Sikazinunua simu kenda nazo kule. Kwani hatujui sisi?
Begi si unaonekana kwa sababu wewe
Kanunua simu, hata mimi begi nayo ulionyesha linavyotoka kuchukua begi kana watu usalama. Ulaya kwenye nchi za wenzetu polisi unaweza kumuita wakaa naye hivi. Achukue simu za watu azipeleke alizotupwa za Musa, ziende kwa familia yake wazipokee, na asipeleke iPhone 14 ni 16.
umemponza wakazi.
Wakazi hawezi kufungwa, mimi niko nyuma yake. She, you don't trust me.
Kwa mimi kesi nyingi umeshinda.
But trust the process. If you don't trust me, trust the process. Nimekwambia niko nyuma ya wakazi. Uniamini mimi sawa, trust the process basi. Kama sivyo, na wanasheria 9 nimesoma nao Mzumbe.
Amefeli wapi kwenye hili Baba Levo sasa?
Sasa mtu kashafeli maisha, mtu huwezi kuwa na tabia ya udokozi ukasema utafanikiwa. Moja, nitafutie mtu ambaye ni mdokozi amefanikiwa. Lakini nitafutie watu 9 ambao wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Utamtaja marehemu Reginald Mengi, utamtaja Ruge Mutahaba. Hao ni watu wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Joseph Kusaga anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Tajiri Ali Kiba anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Huwezi kuwa na kamari na wizi na udokozi ukafanikiwa. Abadili tabia. Anakimbiwa na kila mtu.
Zawadi ya Hamisa kwa Aziz Ki umeiona?
Ipi ya pete?
Na kiatu juu.
Viatu vya mpira.
Acha masiara.
Kiatu juu kapeleka kiatu.
Kweli.
Jamani jamani. Ndoa tunayo hatuna. Ndoa tunayo hatuna. Atulie. Sema sasa kikubwa msisitize mazoezi. Hilo ndo kubwa, msisitize. Hiyo ndo ndoa, lakini msisitize mazoezi.
Unahofia Aziz Ki atarudi kwenye fomu yake mbovu pia?
Sasa hivi kasharudi, karejea sasa hivi kwenye line. Umeona juzi alivyotupia?
Umesema una kazi yako ni ku nani wa
Ameniomba radhi Aziz Ki. Kaambia kaka niache, nikamwambia nakuacha. Na mimi unajua na engineer tuko vizuri. Kwa hiyo nimemwacha.
Sasa
Asanteni jamani.